Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa SC Company TV, chaguo la wengi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ndipo tunapatikana na hapo ndipo palipo makao yetu. Bado tunaendelea kukupa nafasi wewe mtazamaji wa SC Company TV, chaguo la wengi, kuendelea kupata habari zote na yote yanayojiri mjini Uvira. Leo ni siku special kwa ndugu yetu Mudude Musafiri Steel kutoka Kanada. Ila kabla sijakupa uhondo wa siku ya leo, wacha kwanza tumeze mate kidogo. Basi naendelea kujivinjari, na ukiona hatua hizi ujue ni hatua za kinyamwezi sana. Sielekei nafasi nyingine, ninapoelekea ni sehemu ya birthday ya mwanangu Mudude Steel ama Musafiri, na ndio sehemu ambapo leo tunaenda kuenjoy timu nzima SC Company TV. Tutakuwa eneo letu na eneo la kufanya mambo makubwa kama unavyoshuhudia nilipo hapa, sio sehemu nyingine basi ni Kimanga, ambako kuna wana wengi sana ambao wamekomaa pamoja na mwanangu Steel Musafiri Mudude, ambaye leo ameamua kwa siku ya leo lazima atafanya maajabu yake na wanaye na vijana wenzake wa mitaa. Hey, wanangu wa SC Company TV, tuko wote tumeshatimba eneo la tukio ambapo si pengine ni eneo la Kimanga. Basi kama ukiona nembo imeingia kwenye mtaa ujue vijana wenye mitaa yao wameshatimba. Na hii party sio party ya kitoto mwanangu, hii ni party ya big issue. Maana mwanetu ameamua party ya leo hata enjoy tu peke yake huko Ulaya, ata enjoy na wana wa Uvira pia, ata enjoy na wana wa Bujumbura pale ambapo tayari party zimeshaanza. Kabla ya yote sijakwambia mengi au marefu mwanangu, jitajishuhudia wenyewe ambao vipi vijana wenzio watakavyo enjoy, watakavyojivinjari, watakavyojiachia. Ah, twende ndani bwana, sitaki kuongea mengi. Party itazungumza. Oh wana, yani hapa ndo sehemu kama mlangoni, yani sehemu ya kuenjoy ni humu ndani. Basi nikwambie kitu kimoja mwanangu, lazima tutazungumza na watu wawili watatu. Naona watu wako kede kede hapo wamezama, yani hatujaelewa ni kitu gani ambacho kipo ndani, ila subiri tuingie tushuhudie issue.
Utaingia. Unaingia na pelekeana hivi kule vile msalo.
Oi wana
Mfeti. Ah ah.
Inakuwa marefu bwana, wewe kufungua mlango inakuwa kesi. Ewa, ni mambo vipi mwanangu?
Pardon kwanza dada. Safi baba.
Usalama upo?
Usalama upo kabisa.
Tunaona na wewe uko hapa, wewe ndo security hapa.
Ya mimi ni security pia ni mtu wa nani ninayehusika na kufanya mambo ya ndani kule.
Oh, yani hapa mtu apiti bila kuruksa yako yani.
Hapa kabisa hakuna mtu kuingia pasipokuwa kwenye listi.
Ndio. Na tukitazama mlango
Akualikwa aingie.
Yani tukitazama mlangoni watu wako kede hapo, ni kwa nini unyi hawahalikwi ama vipi?
Wote wanaalikwa ila kulikuwa ka tofauti kidogo kule ndani ndo kamesha kwa sawa.
Okay. Twende zetu ndani, sio muda wa kuchelewa au tusije tukakuta misosi imeisha bwana. Jambo mzee wangu.
Jambo habari.
Tunakuona huko hapa mlangoni, labda hatujui, labda ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wake na mwenye anniversaire. Mimi ni mkuu wake na Mudude Masamba.
Ndio. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Masamba Msafiri.
Masamba Msafiri, wewe ni ndugu yake kweli na majina hadi mnafanana. Tuambie, tunaona watu mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanazuiliwa, kisa ni nini?
Tunachunga watu wengine wafike, watu wengine bayafika. Wengine bainvite, wengine bayafika.
Oh. Sasa ambao wako nje wanasema kuwa kuna malisti ambazo zipo mbele ya mtu kuingia.
Ni kawaida, si il faut tufuate liste juu ya watu, tuone watu tuliinvite wako ngapi. Selo nani partage mapombe complication. Ndio maana watu wanasimamisha kuna orodha iko kulist ya sasa.
Tunashukuru sana.
Ndio, asante sana.
Okay, mtazamaji wetu S Company, twende tushuhudie issue yenyewe jinsi ilivyo ndani. I don't know hapo ndani kuna kitu gani, hatujajua kuna kitu gani maana hatujashuhudia. Ila wacha kwanza wenzetu tuwaambie, dada tumeona kweli mko hapa mnapendeza. Tuambie huyu ambaye anafanya event leo nani?
Huyu ni oncle wangu. Amefaa hivi juu ya kutufurahisha sisi kama familia.
Ndio. Kuna watu wengi ambao wako nje ya Afrika lakini wakifika kule wanasahau kuja kufanya event yoyote huko nyumbani. Wewe unaweza ukashauri nini?
Mimi naweza nikawashauri nao wakuwe na moyo kama wao. Kama yeye mjomba wetu ametufanyia vitu vizuri, hii ikuwe kama example kwao.
Ndio, lakini hii nguo sijaiona peke yako ndo unavaa, nimeona mwingine anavaa kama wewe. Inaashiria nini? Tuambie.
Kuhusu nguo mimi sijui kabisa.
Tumeona au ndo sare, tuambiane bwana.
Ndio, ndo sare.
Ndo sare yenyewe. Naona kweli ni raha kweli. Watu wanafurahi ndugu yangu. Msafiri kaka still. Nasema hii ya leo ni event kubwa na kila ambaye anatutazama kwenye SC Company TV acha kwenye channel yake tunaingia ndani. Twende. Wow. Cho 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 cho. Wow. Misosi yani ndio sehemu yake hii. Ewa naye mtazamaji wetu wa SC Company TV, hii hapa ndo misosi, ndo sehemu ambako kila mtu akipita lazima apitie hapa achukue misosi, ndo haende afanye mambo mengine. Kaka wa kamera, nifuate washuhudie jinsi mambo yalivyo. Da. Mbele ya yote tunakutana na big bango hapa. Ili bango ambalo liko hapa ni bango ambalo linaandikwa Joyeux anniversaire Le Canadien Mudude Musafiri Still ambaye anaishi hapo Canada. Na hii hapa ni bango ambayo inatukutanisha na watu. Hebu mwanangu, watu wamejaa, naona watu wameshaanza kuenjoy, sio mchezo, sio jambo ndogo, na tuko tayari timu zima SC Company TV imeshawasili kwenye mjengo, watu wanashuhudia jinsi gani mambo jinsi yanavyokwenda. Watu tayari wako ndani, wameshakaribishwa, wamepewa viti, wenye vinywaji wameshaanza kupiga vinywaji. Yani ni hapa party inaenda kijanja. Maana kaka, kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa, maana tunaanza kushuhudia. Tuliwaambia kuwa sherehe yenyewe itazungumza na ndo nembo tayari imeshaingia kwenye party. Lazima utazungumza na sherehe mwenyewe. Mtazamaji wetu SC Company, usitoke kwenye TV yako. Kama huja subscribe, subscribe channel yetu ili mradi utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kuwatafutia habari pande zote zile za dunia. Be strong kwenye party ili mambo yaende vizuri. Asante na karibu, twende.
Sikukuu hii ya anniversaire, yani ya kuzaliwa kwa ndugu Mudude. Amezaliwa Pauvira. Amezaliwa Pauvira tariki 12 mwezi wa 12 mwaka wa 1978. Amefanya sherehe kwa ukumbusho wa kuzaliwa kwake. Na leo kama ameifanya ni kwa sababu atajiuliza mbona leo ni tariki 19? Ni kwa sababu mji wetu wa Uvira unaendelea. Kwa kutafuta sale kulikuwa ni matatizo, akapata siku ya leo, akasema kwamba leo tariki 19 aisherekee sikukuu yake ambayo alizaliwa tariki 12 mwezi wa 12. Tayari tumesikia amezaliwa Uvira. Mudude Musafiri Stel amesoma somo la msingi, yani école primaire ku Kakamba Kalundu. Katika kusoma ninajua kwamba alifaulu na kupata sertifika yake ya étude primaire hapo hapo ku Epe Kalundu Pakalundu mu mwaka wa 1984 hadi 1990. Papa Mudude amesoma école secondaire kwa Institut de Kalundu comme première promotion ya technique sociale kwa Uvira, yote kwa mwaka Wa 1991 hadi mwaka wa 1996 na kupata diplome yake mu technique sociale. Ni hapo Uvira ilikuwa nafasi moja tu kwa Institut Kalundu. Kijana huyo Mudude Msafiri Stel alikwenda Bukavu ku universite, yani alisoma ku Institut Supérieur de Développement Rural, yani ISDR, na kupata cheti chake, yani diplome yake ya graduat. Ilikuwa mwaka wa 1998 hadi 2001. Aliposoma alijisikia kwamba aendeleshe shule, lakini sababu Queensder kulikuwa sheria zingine zingine ya kwamba mtu hawezi akafanya lisansi mpaka afanye miaka 2 ya terrain. Ni hapo alifanya miaka 2 akiwa nyumbani, ila nyumbani hakuweza kutulia. Alipokuwa nyumbani muda wa miaka 2 alikuwa engagé wakati wa RCD kuwa agent percepteur ku guichet unique ya port. Ni hapo alianza bahati yake ya kwanza ya kuweza kutumika kazi. Pia waliona ni kijana shujaa, waliona ni kijana ambaye anajitetea, waliona ni kijana ambaye anajua sema français, anajua sema français. Walikuja kumkokota na kumpeleka kwenye Institut Muhe hapa kwetu Uvira na kuwa professeur pale. Kasenga nayo ilipomwona ikasema, kijana hatutamwacha. Ukiwa na akili zako, ukiwa na bahati yako na damu yako nzuri, kila mtu anakukokota. Walimkokota kwa professeur pale kwa Institut Kasenga, yani kwa zuri kulikuwa Institut Technique Agricole, kulikuwa Institut Math Physique na kulikuwa biochimie. Ni hapo alienda na kuweza kupana kuru pale fatana na ile deza yake ya kubaki nyumbani akiwa anawazawaza. Alipomaliza miaka 2 alirudi tena Bukavu. Papa Mudude alirudi Bukavu na kuweza kufanya lisanse hapo Quisder. Amejinyakulia lisanse yake mu administration mu mwaka huo wa 2003 hadi mwaka wa 2005. Papa Mudude Musafiri Stel amebatika kufanya 3e cycle ku Sepomeke pa Burundi. Kijana Mudude amesema ya kwamba sitabaki, ni lazima niendeleshe fanya kazi. Kwa mwaka wa 2012 hadi mwaka wa 2014 akiwa mtumishi hapo Kalemie, Mudude Msafiri Stel amefanyikiwa kupata kazi, akawa secrétaire général académique ku Institut Supérieur de Développement Rural pa Kalemie mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2014. Alipokuwa Kalemie akitumika kazi, kuna dada alikuwa akijipitisha pitisha, anajipitisha pitisha. Papa Mudude anaacha kwanza kufanya kazi, anapiga jicho, anasema hapa siachi, hapa siachi. Papa Mudude aliona dada naye akawa mwenye maringo, akitembea na tabasamu, anachekacheka.
Papa Mudude anakuja kuchungulia, anasema ni wa wapi? Mudude Musafiri Stel ameoa mke wake kisha kuchumbiana. Ameoa mke wake akiitwa kwa jina la Sifa Masuku Esther. Ni majina za fieri fieri tu. Sifa Masuku Esther. Mwaka wa 2008 tariki 23 mwezi wa 3 alisema ninapashwa kuwa sasa na mtu ambaye atakuwa karibu yangu. Amemuoa mke wake akiwa mtumishi hapo hapo kwa Institut Superieur hapo Kalemi. Mungu amewasaidia, Mungu amewabariki, Mungu amewafanyikisha. Papa Mudude aliona mama anaanza tembea na pinda, akajua kwamba ndoano imekamata. Ndoano kabana. Mama kaanza tema tema, akajua sasa raha, anaanza leta leta ya kuleta. Na Mama Stella anaanza fieri, anaanza fieri. Mungu alimsaidia akazaa watoto watatu, na hivi wako naye watoto watatu. Najua kwamba bado angali ataendelesha hivi, ana watoto watatu, ana watoto watatu akiwa na wavulana wawili na wasichana mmoja, yani garson mbili na fio mmoja. Kijana wake wa kwanza anaitwa Anakle Fidia Mudude, ana miaka 13. Kijana wake wa pili anaitwa Samuel Kasha Mudude, ana miaka 9, yani miaka 9. Binti wake ambaye tayari amekwisha kuolewa na mume wake Koumu, Papa Lengo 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 Lengo. Bandugu, hamwezi shangilia hata. Hamwezi shangilia, hamwezi hata shangilia. Yule binti anaitwa Joseline Elizabeth Mudude, ana mwaka mmoja. Jamaa la Mudude ni jamaa lenye kuwa na upendo, lenye kuwa na umoja, lenye kuwa na mazungumzo kwa pamoja. Sasa Mudude yuko wapi? Ametufanyia sherehe. Yuko wapi Mudude?
Ase papa Mudude kasha kutumia SMS mnani mu konta yako privé uisome kwanza.
Leta, leta mziki, leta mziki huko baba, leta mziki.
Hivi hiyo ambayo ilikuwa inasemewa hapo ilikuwa ni hotuba fupi ya kaka yetu Mudude Msafiri Steel ambaye kwa sasa anaishi hapo nchini Kanada, na hapo Kanada ndipo anaweka makazi yake.
Mudude alikuwa na wazazi. Alikuwa na wazazi. Najua kwamba hakutoka baba jinsi nasi tumezaliwa. Kila mmoja ukimuuliza atajisikia fiera kusema mzazi wangu, mzazi wangu, mzazi wangu.
Tayari ana watoto watatu kama ulivyosikia kwenye hotuba. Watu tayari wameshapata vinywaji na pia wamepata chakula. Kitasalia pate yetu iendelee na tufike hadi ukingoni.
Papa Mudude mzazi wake mwanaume aliitwa kwa jina la Musafiri.
Endelea kuungana na SC Company TV, mambo bado yanaendelea, sherehe tushuhudie jinsi gani itakavyoendelea.
Musafiri ndio kwa maana wanamuita Mudude Musafiri.
SC Company TV, chaguo la wengi, tupo kwenye party, lazima kitu kitaeleweka. Karibu
Mama anaitwa Nakituta. Jina nzuri sana, jina lenye maana. Wako hapa tunasema karibu kuweza kuleta gâteau, kuleta cadeau, kuleta cadeau.
mpenzi mtazamaji wa SC Company, muda huu sio muda mwingine, ni muda wa kutoa zawadi kwa yule ambaye amepata birthday yake, kwa ndugu Mudude Musafiri Steel ambaye kwa ambaye anaishi Kanada. Na hapa Uvira watu wanataka kutoa kuweka kutoa zawadi zao kwa ndugu zake ambaye ni dada yake ambaye ni mkubwa wake na pia na mdogo wake wa kiume ambaye wako hapa.
Kuko les autorités provinciales.
Na kwa yote endelea kuungana na SC Company TV, chaguo la wengi, maana mengi utajua na zawadi zote utaona jinsi gani watu watakavyotoa zawadi zao na kuwaletea ndugu zake ambao wako hapa leo. Endelea kuungana na SC Company maana yote yatajiri na SC Company tutawaonesha mambo yote mwanzo hadi mwisho.
Jambo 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 mkutano. Muko bien, muko bien, muko bien. Na mimi kusimama hapa ni Papa Lengo Moya, Papa Mudude. Na fia wangu iko hapa na garso wangu Masamba angesimama kwanza kui hapa. Hii ni jamaa Bahamba. Sasa tupepee, tupepee kwa shangwe na vigeregere. Hapa niko fieri sana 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 sana. Garso wangu Mungu amsaidie. Mungu amsaidie kabisa, amsaidie. Kwenye iko Mungu amuvike, atande hema juu yake, kuonesha kama yeye kukusanyisha watu kama au kikundi kama hiki, na iko hapa karibu, umoja kwa kumi. Asante sana, nashukuru sana kwa wenyewe walifika hapa, na mimi ndio baba yake na Mudude. Mimi mnaniona nyo mimi ndio Papa Lengo Moya. Tupepee kwanza kwa makofi. Asante, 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 asante. Na mimi naona hii sherehe alifanya hapa leo. Mimi ni Papa Lengo na napenda kwa hii jamaa ya Bahamba ya Msafiri Kahanga. Napenda ndampatia ngombe. Ngombe, niko na ngombe. Venye alifanya ni mzuri sana. Sisi Wafuleru, hii ni ngombe hii. Hii ni ngombe, na kesho aina mkiraro akogote ngombe asukume. Na Mungu asifiwe. Asante sana, merci sana. Mubarikiwe.
Bandugu, hatuwezi tuwapiga hata mikono tufurahie hata baraka za wengine. Anatoa ngombe, ngombe. Ngombe hiyo imetolewa. Hapa anasema kwamba ana ndugu yake, ana rafiki yake ambaye wa karibu sana ni Papa Yorgo. Tunasema karibu. Bandugu. Bandugu, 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 bandugu. Lazima tupige hata mikono, tupige mikono, tupige mikono, tupige mikono. Karibu, karibu, karibu. Karibu mpendwa.
Ndio, amjambo. Mbo, siku ya leo inaonekana ni siku ya furaha sana. Mais malgré nilipata information na retard, lakini mimi na Mudude benye banafamia historique yetu, Papa Maremu Musafiri na Papa Sambaza baliishi saa vile mkubwa na mdogo. Alors Mudude aliona kama nisikosekane kwenye sherehe hii na mie nifike saa vile ndugu yake. Kwa hiyo kitu kidogo nilitayarisha ya haraka, nilitayarisha kese moja ya Primus ili kupatia Papa Mudude wachangie pamoja na famille. Accent. Comptoiriste wapatie kese moja ya Primus. Nashukuru.
Bandugu, hatupige hata mikono bandugu. Wanaongeza tayari, kado inaingia, wanatupatia kese moja. Hapa ana wakolege yake Watedere. Watedere. Hey. Tunasema karibu kama wapo hapa.
Tunasema karibu kwa wakolege zake. Anasema wakolege zake nao wana neno la kusema. Karibu, karibu, karibu kwenu. Wandugu, tuwapige mikono, tuwapige mikono. Karibu, karibu, karibu.
Amjambo tena. Sisi ni wakolege ya Steel Mudude. Tulikuwa tunamuita MMS kumasomo. Mudude ni mtu mwenye depuis tuanze masomo ni mtu mwenye alikuwa na mapendo sana. Na tunaona ile mapendo malgré que iko Bulaya ana parvenir kutureunir tena hapa, ni mapendo yenye inaendelea. Parce que c'est rare mtu mwanenda Bulaya akwe na waza tena Afrike. Mimi natoshea chapeau kila mtu mwenye alienda Bulaya na macho yake ingali mu Afrike. Basi tumupigie mikono. Na kwa hiyo sie ba TDR tulisema hivi, mzee anapana ngombe, ngombe inapendaka ikue na kondolo. Mukiraro mnapendaka mukikuwa ngombe na mukue na kondolo. Basi na sie tutampatia kondolo moya. Merci.
Badugu. Ya. Ya. Tunaendelea. Hey. Bahamba wanasema na sie hatutabakia nyuma. Badada yetu ya Bahamba banasema na sie hatutabakia nyuma. Tunasema karibu kwenu, karibu kwenu, karibu kwenu ili muweze kusema neno kwa ajili ya kaka yenu Mudude. Darkanje. Damaombi. Yo, ona kamuziki kanachelewa. Ya. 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 Nachunga mwenye atasema neno.
DJ muziki.
Bado ngali kado, bado.
Wandugu wa mjambo, sisi ni wafia wa Bahamba, tuko hapa kusherehe ya kaka yetu. Kwa kweli tuko na furaha nyingi sana tena sana. Sasa hivi sio bafia, unaona kisi tunapendeza pendeza, tuko babiana sana. Na waza mko mnatuonaona kisi tulivyo. Tunamtolea kaka yetu mbuzi na bumba moja ya ndagala. Moja kwanza kulalamika. Si kweli. Sio njo bafia baba Hamba. Ukiona wengine ni fake. Accent.
Ndiyo, tunashukuru sana wafie wa Bahamba, wanatoa mbuzi, wanatoa na base ya dagaa. Papa Mudude atatumia dagaa wakati anatulia. Tunaenda rafiki yake wa karibu ni Papa Kau. Papa Kau. Cha. Bandugu, kama kungilikuwa kamziki, mtu anakuja anatembea na kamziki, kama ingilikuwa vizuri kabisa, lakini diskoteki anatuima kamziki. La.
Bwishe beshaka walete mwa wanu. Tama sawa?
Jamani, hamjambo.
Ndiyo, nashimama hapa kwa niaba ya rafiki wa ndugu Mudude. Mimi nitaongea kwa maneno mawili tu, sina mengi sana kuzungumza. Ya kwanza nitaenda mshukuru ndugu yetu Mudude. Nitaenda kumshukuru ndugu yetu Mudude kwa tabia yake nzuri ambayo ni tofauti na watu wengi ambao walienda huko ngambo ya pili Ulaya tuseme. Huyu ameonesha mfano mzuri, ni mtu ambaye ana kumbukumbu. Kifaransa tukisema reconnaissance. Haiko kila mtu ambaye leo akienda Ulaya anakumbuka wandugu ambao wamebaki Afrika. Hii jambo neno Mudude amefanya ni jambo la maana na la muhimu. Sijui kama mnaweza nisaidia kwanza tumpigie kwanza mikono. Tunakuwa na warafiki wengi Ulaya. Akipanda tu ndege hata jambo hata telefoni hauwezi kusikia. Lakini huu mmoja Mudude amefanya kitendo kimoja kizuri sana. Akatukumbuka, akasema nisherekee sikukuu yangu ya kuzaliwa na marafiki zangu na wandugu zangu na jamaa zangu. Neno la pili, nitaomba Mungu amubariki, amzidishie maisha. Siku nyingine tena tusherekee siku yake kama hivi leo. Zaidi Mungu amuongezee pato katika kazi yake. Mungu ambariki sana. Na kuwa na kitu kadogo tu ni bandro moja ya mikeke. Najua huko Ulaya hawana mikeke, hawana sambaza, hawana nini. Nitaipana leo itamkuta huko. Mungu atubariki, asante.
Bandugu, tupige hata mikono, tupige hata mikono. Bandro ya mikeke. Kule mikeke ni hatari. Mikeke ni hatari kule. Tunaenda, alisema ya kwamba hawezi akasahau kuza yake ndugu Kabenda Bernard. Kabenda Bernard. Alishatoka. Aha. Ah! Tupige mikono wa ndugu, tupige. Delege.
Hamjambo wa ndugu wote. Na mimi nashukuru zaidi kwa huyu kuzee wangu kwa mambo ambayo anatutendea kupitia siku ya leo na kukumbuka siku zake ya kuzaliwa. Ndiyo tunamshukuru sana. Pia pili, tunashukuru sana kwani tangu amekwenda huko Ulaya hajafanya miaka nyingi, lakini miaka kidogo tu anakumbuka sherehe yake na watoto wote wa Uvira, wakuzee kama vile wadada na wababa wakutanane tena. Kwa hiyo hata mimi sikuwa hapa, naye hakuwa anajua kama niko hapa. Nimeshtukia tu kama fulani yuko pale, ni lazima uende kusherehe yangu na mimi nikusanyike pale. Na John yuko Afrique du Sud na alikuwa anaweka niko tu kule. Lakini sasa nimefika hapa, hatujaongea, tuliongea siku juzi na leo ananiambia lazima ufike pale. Kwa hiyo nina kitu kidogo yake ya kumsaidia. Ni kese moja ya primisi yene sisi tutaendelesha nayo ambiance.
Ya. Kese moja. Kese moja. Kese moja. Tunakwenda najua unajua kama mtu anazawadia mtu kitu na asipate kile kitu anakuwa na souvenir mbaya. Lakini kama mtu unamzawadia na yeye anaona ile souvenir anasema kabisa huyu ni ndugu karibu. Hapa tunakwenda kuita rafiki yake kijana Saba. Karibu sana, karibu sana. Wametuima muziki kabisa hii. La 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 la. Muziki inakuwaga inabadilisha hata marshi ya mtu. Muziki tu yo peke unashanza kutembea kama muziki ni ya kiana. Karibu sana, karibu sana.
Amjambo mkutano. Vraiment na sisi tunashukuru sana kuona kitendo mkubwa Mudude anafanya. Vraiment haiko kila mtu. Mie grand frère aliniita juzi Ilikuwa 19h niko kwangu, ananiambia bwana mdogo, niko na anniversaire. Vraiment huwezi kosa kufete yangu. Nikamwambia mkubwa, ndajitahidi nikuwe kufete yako. Mimi naona umati wa watu nafurahi sana. Mungu awabariki kwanza nyie wa invité wa mkubwa na abariki familia yetu. Sitaongea mingi. Mimi natolea grand frère yangu $20 na sister takia ibeba ku bureau kesho.
Ya. Tunashukuru sana $20, $20. Hapa tuna dada Sifa ambaye anatumika ku DGM. Sifa mwenye kutumika ku DGM. Sifa, Sifa, Sifa. Sijui kama yuko hapa. Da Sifa. Da Sifa. Hey, hey. Karibu, karibu da Sifa. Ah, ona tu marshe yenyewe tu ni da Sifa kabisa. Karibu sana, karibu sana.
Sina vya kusema.
Ah, juu ya raha nyingi da Sifa anasema sina vile nitasema, ni raha tu, ni raha tu, ni raha tu. Ah, tumpige mikono lakini bandugu tumpige mikono kwa sababu amefanya cha kufanya. Bandugu, bashemeki yetu nao si wana neno la kusema. Tunawakaribisha nao washemeki yetu wana neno la kusema. Karibu kwao. Washemeki zetu wana neno. Ah, karibu, karibu, karibu. Amesema sitabaki nyuma, lazima na mimi nisimame niseme neno. Washemeki wanasimama, mkiwaona jinsi wanatembea tembea. Karibu sana, karibu, karibu.
Tunashukuru sana kwa kualikwa humu ndani ya sherehe ya shemeki yetu mkubwa Mudude. Kwa kweli tunaona saa vile tunastajabika sana kwa juu famie mingi zeziko humu ziko na batoto banakuwa Bulaya, lakini utaweza kuwa na rafiki yako mwanaenda Bulaya, ila ukienda kwa mama yake, kwa baba yake, kwa mdogo yake, umuombe tu nimero tu ya kuongea na ule rafiki yako, hautaipata. Ni tofauti na shemeki yetu Mudude. Mudude anaongea na kila mtu. Mie peke mweniko hapa saa hii niko naongea naye. Anaongea na kila mtu na kila rafiki. Ile tabia yetu ya Aisha kwa Bulaya, ukimuita utamuloga, kwa Mudude ile haiko. Mungu njoo anakuwaka nalinda mtu bandugu yangu. Mnatuona banatuita bakwe, tuko tu wawili hapa, na kadiri ya gisi tungelipashwa kujipresente sawa bakwe, haiko njo tutajipresente. Bengine habiko hapa, tuko na mkwe mwenyiko mgonjwa sana muhopitali. Mwenzetu umoya iko mgonjwa sana na tuko na huzuni juu haiko pamoja na sisi. Lakini kwa hiyo tunatolea chupa moya ya sikre. Asante.
Ya, tupige mikono, tupige mikono bandugu. Ametufurahisha sana. Najua kwamba sasa tulikuwa tunaenda kuma village, tate nakwambia wewe kamate ndagala moya tu mule mkikapo. Sio naleta ndagala bwana kwambia wewe ni kiwelewele wewe kabisa. Utakula namna gani dagaa moja? Yamaanisha nakwambia wendo zole. Na yeye aliona atuambie moja, kumbe ni kuzola. Ah, asante, asante, asante sana. Karibu ndugu.
Na mimi ninashimama hapa Wanasemaka watoto wa panya wanajuanaka kumikia. Hatukutambuana mapema kama watoto wa panya wako hapa. Na mimi nashimama kama wakwe shemeki ya Mudude. Mamu kubwa na mamu dogo. Mimi nashimama shemeki mama yake na Mudude. Mamu yangu njo mkubwa, mama yake ya Mudude njo mdogo. Nashimama kama mdogo, kama mkubwa. Hatukujuana. Niliona ni mapanya naingia, kumbe na mimi niko panya. Hawakunisinyale. Sisi wote tungeshimama. Na mimi natoa soda.
Bandugu tupige mikono, bandugu tupige mikono. Naye analeta soda, analeta soda, analeta soda. Analeta soda. Analeta soda. Analeta soda. Ndio tunaendelea. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtasikia pamoja, mnasikia sasa Bwana Yesu asifiwe juu mapombe ziko mania. Tuko ni raha tu. Ni raha tu. Ni raha tu sana sababu tuko mufete. Ndio maana tunasema Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa watu wote. Sie tunashimama hapa tuko ni mu triple casquette. Yaani Bwana Mudude kwanza ni ndugu, mimi niko hapa ni Muhamba, ni ndugu. Pili ni jirani, manake mwangu humu mwake humu. Maana nikitoa mgulu na itia kumlango yake, naye akitoa mgulu alikuwa itia mlango yake. Mie niko tayari kumrudisha sababu najua mipaka yote. Ya tatu ni mkwe. Tuko na kafyeke tu kunyumba iko napenda aseme munichungie munichungie. Sasa njo maana nasema kama tuko mu triple casquette. Na wakati alituambia kama ifo leo tukue humu, tulisikia raha sana na undugu na hali yoyote ile ni kufaana zaidi. Sababu mtu alikuwa na sherehe kama akufikii kumlango au kuite bwana mimi niko na sherehe fulani, manake ule haiko rafiki au ndugu. Tunafurahi sana kwa gisi ameona ya kuwa tukue humu. Hizi siku ni fete hii. Tunaenda kwa mkwe. Bamukwe siku hizi biko banalilia kuku. Tuko na kakuku kadogo, nitasi mama yake mkwe atampa batamsukumia ako. Kesho ataweza katumia. Asante.
Tunashukuru sana kwa kuleta kuku. Ni kile kikuku kiko na miguu kinatembea kilishachoka, ndio ametuletea kuku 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 kuku.
Consolation na ngai, consolation na ngai jenye de maman. C'est-à-dire on peut fêter l'anniversaire que en souhaitant l'anniversaire à la maman. Bon anniversaire à la maman aussi. Ok, d'accord. Ici? Ça, bonsoir, bonsoir, bon anniversaire. Hein? Bonsoir, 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 bonsoir. Je vous salue. Bonsoir. Hein? En fait, ndugu aliinsiste que alitusaidia na se tuseme. Mie ni magistrat Amisi. Niko Militaire, magistrat militaire. Pour le moment, kwa leo niko auditeur wa Fizi Baraka. Donc Fizi na Baraka. Fasi ya maneno, fasi ya maneno yote. Bref, merci beaucoup monsieur le modérateur na parole unatupatia. Tunakamata parole mkote ya wandugu yetu ya auditorat. Mzee docteur wetu wa militaire ko pale na capitaine wetu iko hapa, mie niko capitaine. Alors, pourquoi nous prenons la parole aujourd'hui? Si hatuko Bahamba,
Hapana.
Si hatuko Bafulero, mais niko mtoto wa Fulero.
Okay.
Tulishafika Lemera, Kahanda, Luvungi, fasi yote.
Asante sana.
Na mimi nasema Kifulero kidogo.
Merci.
Niseme? Naisha mtamu. Naisha. Alors, bref, pour ceux qui connaissent la petite histoire, Monsieur Stel Mudude alituapproché si pour auditorat. Na comme vous l'avez dit, monsieur le modérateur, Mudude alikuwa rafiki ya watu wote na aliapproché auditorat à tel point que à un moment on disait qu'il était directeur des cabinets wa auditorat. Ça c'est connu de tout le monde. Alors si je prends la parole aujourd'hui, tout le monde était en veste. Mimi natoka kule kwetu kupori mbali sana, natoka Fizi, nilifika. Mzee anajua histoire kidogo, mzee anajua na kijana anajua. Donc nous avons milité, nous avons beaucoup milité pour que Monsieur Stel Mudude soit, je ne dirais pas beaucoup plus sur le micro. Je m'excuse, hein, parfois tunachangaka Kiswahili na, mais bref, nous avons tissé de bonnes relations à travers le vieux papa, à travers le vieux qui connaît.
Huyu ni mtoto wangu.
Unasema?
Huyu ni mtoto wangu Hamisi.
Bref, nous avons tissé de bonnes relations avec le vieux et la famille. Et à tel point que Dieu a béni jusqu'à ce que tufike pale tumefika. Kwa leo tunafurahi. Je m'excuse de n'avoir pas été en veste comme tout le monde parce que je viens de Fizi. Nilifika dans des conditions que vous connaissez, mnajua. Mais kizuri tuna souhaité bonne chance à notre frère qui a une ouverture intellectuelle, hein. Iko na ouverture intellectuelle ya bien a émergé na turudilie siku mwingine professeur d'université na vile. Au fait, pourquoi mimi naitika kukamata parole? Benyi balikomala en dehors ya Uvira, notamment Kinshasa, bale batu wanendaka Bulaya, on les sent, hein? Oyokaka ozosentir bango ke na kati boye, mais ici chez nous on les sent pas. Alors moi personnellement, je salue l'initiative de Mudude que alakisi ke aza na poto ti bato basentir ke aza na poto. Voilà. Allez, au-delà de ça, la famille connaît, la famille, le vieux Lengos et le petit là. J'ai un document, Papa Kao connaît aussi. J'ai un document important De Mudude, parce que nous avons tissé, tulitissé ma relation za bien. Niko na document yake ya important na famille najua, papa Kawa anajua, papa Lengose anajua. Donc c'est de bonnes relations que tunafurahi que même si hatuwezi sema Kifulero Isa, mais tunakisema ndani na hivi. Allez, en attendant que la grande famille ikuwe réunie, tuanze kwanza na hii kwanza, hii ndio dolari yetu kwanza. Tunapana kwanza hii ya kazi kwanza, kisha ingine kuna kuya juu, tunachunga mzee wetu akuye. En attendant, je vous souhaite toutes les bonnes choses.
Asante.
Bon anniversaire.
Okay.
Camarade o. Camarade o. Balisema iko audio, balipenda ikuwe visuel. Njo maana tunaleta ile mbuzi yetu hapa. Me ningipenda tutrenke sie bote na tusouhaite joyeux anniversaire ya Style Mudude. Mi naita ba camarade betu bote hapa, kila mtu na chupa yake, tutrenke na tupana hii nani, na kila mtu kwenye iko tuna trenke, tunamsouhaite joyeux anniversaire na mbuzi yetu hii tunaipana mbele ya watu wote na banafungula banaionesha. Karibu, karibu camarade o. Eh?
Taimba joyeux anniversaire.
Eh. Zote mbili.
Taimba.
Eh?
Bakate muziki. 1, 2, 3. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Mudude. Joyeux anniversaire. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mudude. Happy birthday to you. 3, 3, 4, 3, 2.
Ah, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana wapendwa wa kamarade kwa anniversaire nzuri, anniversaire ya furaha. Oh, joyeux anniversaire Papa Mudude Musafiri Ster. Ah, leo ni hatari.
Furaha ipo. Atuka mimi nafurahi sana tena sana. Ndio mara kwanza kufurahia sikukuu ya baba yangu mimi. Depuis tuzaliwe njo kuona mara kwanza kwa baba mzazi sikukuu yake hii. Sina mengi ya kusema, ila baba anapatiaka mtoto, ila mtoto anatafuta mpongeza baba sikukuu yako kuzaliwa tena mara pili. Namtoshea kuku ambaye atatafuna na mfupa na mfupa, hata pima hata kuitupa, kwa kusema mtoto amempatia kado.
Asante sana, tunashukuru kwa kuku ambayo wamempatia watoto, wamezawadia baba kuku, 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 kuku. Tunasema shangaa eme. Najua shangaa yuko humu.
Ipo. Shangaa eme.
Shangaa eme, shangaa eme. Naona tunakwenda. Karibu shangaa, karibu, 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 karibu.
Amjambo wapendwa, hapo nasikia nafurahi sana.
Nilikuwa mutu wa karibu sana ya Mudude. Na hapo hivi Mudude ko Bulaya, mie mina mchungia mwingine mwanamke huko. Akikia Mwafrika haezi angaika na kutafuta mwingine mwanamke au kukia na bibi yake kutoka Canada. Na yeye peke anayua vile. Mie kado yenye mimi nampatia Mudude, mimi naona hakuna be mimi naweza mpa. Lakini a partir ya sai foto yenye ilikuwa ku profile yangu mimi naitosha, mimi natia ya Mudude.
Amemzawadia picha ya kuprofile. Picha, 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 picha. Ewa ndugu, ni hatari. Ni sherehe kubwa sana. Couple Papa Rene. Couple Papa Rene.
Ok. Merci nasie ku parole batu accordé. Tunashukuru sana ku parole banatupatia parce que sie tuko ba bénéficiaire ya premier investissement ya Papa Mudude depuis iko Canada. Kiwanja ya kwanza yenye Papa Mudude aliuza depuis alitoka, sie ndo ba locataire yake. Na ni honneur kubwa kukuwa invité na baba wetu wa Lupango kwa heshima yote anatupatiaka. Kwa hiyo tunayua hapa tuko mufete naye kule kwenye iko huko mufete na kesho ni murumbe. Kwa hiyo tunamtoshea liqueur moya ya $10 yenye atatosha nayo murumbe kesho.
Bandugu, tupige mikono, tupige mikono. Najua kwamba naye leo kona la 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 la. Nataka pitisha tu tangazo kidogo, tangazo kidogo. Najua kwamba kuna mtu anasema mimi nakunywa mse, wengine sijui wanazita mapombe majina gani. Kama unajua hautamaliza, usiende acha mule mkontware. Peleka mule mkomite, batajua gisi batakoriente. Kama kesho unaweza pia kuichukua na kidaji yako, watakurudishia kusudi uende kuiendelesha. Usijiganganize ganganize kuchupa yenyewe itakushinda. Baisha kupatia vya mingi, mtu anakunywaga ni 2 3. Maroba anakupatia 5. Ya 5 sasa utaibeba wapi? Na tukuleta gari ya kufikisha kunyumba. Ndio tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Masamba.
Masamba ametoka eh?
Alisema atapana kaduku mdogo wake.
Anaenda nje. Sasa ndio anaenda kamata kaduku. Basi.
Ndio, kwa kuweza kukomboa muda tuliwaambia kwamba kuna gato ambayo ametayarisha kwa ajili ya sherehe hii. Ni muda sasa wa kuweza kuleta gato, kila mtu aone jinsi gato imetoka Canada, imelipa vole, wamelipia vole, inakuja polepole, walitembeza polepole kwa sababu walihofia kama mapine ya vyo isije kapata pane. Ndio kwa maana walileta polepole, ikafika Bujumbura wakaileta, na hivi gato iko hapa. Najua kwamba kila mmoja atasikiliza tu aseme gato ya Canada iko modele gani. Hata si tuko napenda atokitia ndani 1000 francs tutaipokea. Kenye mtu anazawadia rafiki yake hakikuagi cha kidogo. Hata unatia ndani 1000 francs ili tuweze kuipokea. Akuye tu. Chukua. Kamata. Ndio maana tulisema bandugu, unaona gato kisina kuya. Papa, tupatie muziki baba, gato ishinikiziwa na muziki. Tizama, kamata. Che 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 che.
Ule Masamba alisema ni mkubwa yake wala ni rafiki?
Wa wapi?
Ulisema kama
Masamba. Sikia, kamata. Papa.
Asante sana. Ona gisi gato ndio hivyo hivyo ilikuja tu mwavyo, inakuja pole pole kusudi isipate probleme wala hata vumbi isifike ku gato. Unaangalia gato yenyewe. Kamata. Ta to papa o wa ya ya kamata tu Ya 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 ya. Kamata, chukua, chichi, ope, kama chuchu. Hehe, wandugu ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Aha. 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 Chuchu, pa, kama, cheche. Haiko gato, haiko gato. Mama e. Ni kadogo sana lakini valeur yake ni hatari. Ja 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 kama ehe tutu ta kama ta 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 ta. Ah ah ah. Hey. Unaona tu rhythm ya muziki inafuata gisi gato iko na watu wanacheza kama gisi gato yenyewe inafanana. Ah ta te te te. Hey.
Mwende kutakata gato preza na nenda kala utaenda kala si.
Yeah. Hapa hao wadada watatoka hapa. Hao wadada watatoka hapa, lakini mwenye ataautorize, mwenye ataautorize gato ikatiwe kusudi waanze kutumia kidogo kidogo. Tutamwalika hapa hivi. Papa Masamba haiko. Papa Masamba haiko. Angelisimama karibu na Papa Lengo, mzazi wa watoto, baba watoto, Papa Lengo moja. Ukimwona, ukisikia jina la mwingine ni feki, yeye ni original, original Papa Lengo moja. Papa Lengo, Papa Lengo, Papa Lengo ni yeye original. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni yeye atapana autorisation ya kuweza kukata. Wadada wetu wanatukatia na wanazunguka, kila mmoja ahakikisha kwamba ametumia kugato.
Jambo jambo mkutano. Jambo mkutano. Na malika Papa Miss, Papa Miss. Auditora Papa Miss njoo kwa hapa papa. Karibu hapa, karibu mtoto wangu, karibu kuya gato kwa hapa.
Kuna zile buji ambazo wanatumikishaga kugato. Hii ni gato tofauti na zile wanatiaga ndani buji.
Asio mpatie tenge. Akate gato. Iko ambriye, iko advance.
Papa Tenge. Papa Tenge. Karibu baba. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Wanasema gato, utazama gisi kama gisi unajua batarepartir gato. Karibu sana. Jisikie kuwa karibu na ku jonge.
Si banamuke ndio watakata. Nifanye nini? Mimi ndaweza kata gato.
Ndio, naona kado gato hii ni tofauti, labda wangitia buji pale ingali ya yuka na mnaona ni maajabu, lakini kwa sababu ni gato ambayo imetoka nafasi mbali sana.
Tuangalie
Tutilie muziki, tutilie muziki.
Mtazamaji wetu wa SC Company TV, chaguo la wengi, shuhudia ishu nzima ya mwanzo mwisho ambayo inaandikwa MMS. Happy birthday. Keki sio ya kitoto, ni keki kubwa ambayo imetoka sio hapa Afrika hii. Hii imetoka nje hadi nyumbani.
Dada anaikata kiprofessional, unaona ni muda wa kukata keki, watu wa enjoy. Happy birthday to you. Happy birthday. Ya leo inakuwa ni issue kali sana. Wanangu watazamaji wa SC Company TV, kaeni chonjo muone mambo. This is party is another party. Ni party ambayo ina tofauti mkubwa, sio party kama ile ambazo watu wanazizoea. Ha? Dada jambo. Na unaweza kutuambia keki hii ina tofauti gani na keki zingine?
Keki ni anniversaire ya kaka yetu Mudude Stelle. Ina utofauti na zingine keki za zingine sherehe. Hii ni keki ya anniversaire, tunafurahi.
Tuambie keki hii imetoka wapi?
Hii keki imetoka Canada baba, Ulaya.
Hey! Wanangu wa SC Company TV, keki imetoka Canada, sasa hivi imetimba nyumbani Uvira. Wewe utasemaje bwana? Wewe unafanya birthday zako za mitaani, nembo haijafika, ujue hiyo sio birthday ya kijanja. Wajanja tayari tumetimba. Kwenye kamera Lambert Simba ameshikilia, kwenye mic yuko mtu mzima Asmani Rosha. Usikatae. Baba jambo jambo. Jambo baba.
Jambo sana baba.
Ndio.
Mimi ndio baba Mdude.
Ndio, unaweza kusongea neno gani kwa mwanao ambaye anakutazama?
Papa Lengo Moyo anasema na furaha sana kuona pete yangu anatosha Uvira haya. Ya? Papa Lengo Moyo uendelee na hivi hivi Mdude. Mimi ndio babako.
Ndio. Tumesikia kwa keki imetoka Ulaya. Ni kweli au wanatuongopea mzee wangu?
Hii keki inyo keki inatoka mzuri na sisi tunafurahi sana. Benye wafurahianga mashako tunaviona leo.
Ndio.
Sawa.
Mtazamaji wetu Mtazamaji wetu SC Company TV.
papa.
Jambo dada.
Jambo sana.
Na labda unaweza ukatuambia na wewe pia umeonaje sherehe?
Nashukuru sana tena sana kusherehe ya kakaangu Mudude. Bwana, tunashukuru sana tena, tunasema felicitation kwake.
Labda kwa majina na ungejitambulisha kwa wale wasiokufahamu.
Majina naitwa Maombi Sikitu Mama Yusufu.
Ndio. Neno gani ambalo unaweza ukatuma kwa kaka yako ambaye anakutazama sasa hivi na watu wengine wanaotazama SC Company TV chaguo la wengi?
Kwa kaka yangu nasema Mungu ambariki, ajue angali na ile roho ya upendo ya kukumbuka familia kwenye alitoka. Kuko wengine wenye habiko wanakumbuka kwenye walitoka, akishaona anakuwa Bulaya anadharau ndugu yake mwenye aliacha. Tunamtakia maisha mazuri kwenye iko kazi nzuri Kenya tagusa afanyikiwe maradufu kwa ajili anapenda familia yake, naye Mungu hawezi muachilia. Asante.
Okay. Basi twende basi tusikie protocol ambao wamefanya vitu tofauti sana na vitu ambavyo tunavyovizoea nyumbani kwetu. Tumeona protocol yenu imekuwa tofauti sana, chakula inamkuta mtu nafasi yake. Ni ujanja gani mliotumia? Tuambie mami. Oh kaka, tuambie. Protocol yenu tumeona kuwa imefanya vitu tofauti tofauti na vile ambavyo watu wanazoea. Chakula kinamkuta mtu sehemu yake. Ni kwa nini mmeamua hivi?
Tumeamua vile kuona kwa sababu hakuna gisi mtu invité wa Mudude myomba wangu akiwa na chakula akiwa jibebe peke na sisi tuko hapa si watoto yake. Tunaona sasa ni mubaya sana.
Ifoke. Tumeona pia mmevalia sare. Hii sare ilikuwa inaashiria nini haswa?
Ilipenda tutofautisha sie batoto myomba yetu na bengine batu kujua kuangalia sisi kubaheshimisha.
Okay. Mtazamaji wetu wa Company, hawa ni wamoja wa watu ambao wanazungumza na wanatuambia kuwa hii protocol yao ilikuwa tofauti na zile ambazo tunazozizoea. Wametuambia kuwa pia wameonesha hii ni alama ya kuonesha kuwa hii party sio party ambayo zile watu wanazoea. Mtazamaji wa SC Company TV, ukitaka uone party yako iwe ya kijanja, alika nembo ya nyumbani. Labda ndo hapo ndo utashuhudia jinsi gani party inavyoelekea. Mwenyewe unajua unashuhudia jinsi party inavyoelekea. Basi tujielekeze eneo ambalo watu wanatumia keki, watu wanaenjoy keki ambayo imetoka Ulaya, Canada mpaka kufika nyumbani kwetu Uvira. Okay, karibu.
Wandugu,
nashukuru sana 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 Kwa wote walifuata hapa kwa garso wangu Mudude Esther. Sawa, lakini Mungu aongoze kumwongezea maisha marefu, Mungu ambariki. Umoja kwa kumi mweko Bulaya anakusanyisha watu wa nani wa Afrika hivi, lakini yeye ni mtu mwenye kujiona, manake anaona kama kwenye ni mzuri. Asante sana, nashukuru sana. Ni mimi babake Papa Lengo, nashukuru sana bote na JJ bo na papa.
Sawa. Tupatie basi tuseme kwa.
Asante sana, Mungu abariki sana. Okay, kesho.
Wandugu, amjambo. Amjambo wandugu. Shalom. Shalom. Na sisi tunashukuru sana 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 kwa wainvite wetu wote kwa kufika kabisa kwa saa, na tunaweza tukaomba huruma sababu saa yenye tulitarajia kuanza fete yetu haikukua ile, lakini nikiwaza wainvite wote wanafurahi kameme. Na kitu moja nilikuwa naomba moderateur atusaidie sasa, saa zinaenda, saa zinakwenda kabisa, utusaidie kwa kufungua piste ili watu tuone gisi watakatika hapa. Asante.
Ndiyo, kwa kuweza kupana nafasi sasa watu wacheze, tutakamata invité mmoja ambaye
Mtazamaji wetu AC Company TV, chaguo la wengi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira ndipo tulipo, na mpaka sasa hivi tuko eneo la Kimanga ambapo kuna pati kubwa ambayo ya kaka yetu Kanadie ambaye sasa hivi amekumbuka familia yake na kuona kuwa wote waje washerekee siku hii ya leo hapa kunako hii bar ambayo ni DHL. Basi tukwambie kuwa ni muda ambao sasa hivi umefunguliwa piste, watu wajiachie mauno, watu wakate miuno yao, watu wajiachie pati bwana. Pati ilikuwa ni tamu kuliko pati zote ambazo tumeshawahi kupitia mwaka huu. Hii ni baba lao. Basi shuhudieni basi jinsi gani watu watakavyokata mauno na AC Company TV, chaguo la wengi. Lambert Simba, endelea kufanya mambo yako bwana, nakukubali sana. Pamoja na mkurugenzi wangu Bema Charles, tuko kwenye eneo lenyewe. Mimi ni Asmani Rosha Town Boy. Tuendelee kupambana na hili ambalo litakalojiri mwanzo hadi mwisho, watu watakavyokata mauno, mtakuwa na sisi AC Company TV, chaguo la wengi.
anajitokeza. Karibu sana dada, karibu, karibu. Unaona yuko ukisema na director anasikia.
Hivi yote mbili. Amjambo wa ndugu, tunafurahi sana kama vile wainvite wa ndugu wa rafiki ambayo Mudude alisikia kutukaribia katika sherehe yake ya anniversaire. C'est vrai que batu mingi banaendaka kama vile watu wanasema wanapoenda hawakumbukaki, hata kupana nimero ya telefone ni vigumu, lakini Mudude kila mtu ni rafiki yake, kila mtu ni ndugu yake, na ndio maana munaona watu wengi hapa wanasherekea katika anniversaire yake. Tunashukuru sana tena sana, tunamtakia maisha marefu sana na Mungu ambariki. Amen.
Asante sana. Tupige mikono bandugu, tupige mikono, tupige mikono. Najua utacheza. Acha watu fungulie piste. Watu fungulie piste. Watu fungulie piste. Chukua. Chukua. Kamata. Pap. Hey, hey. Ya. Kamata. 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 Ya. Kamata. Chukua. Hey! Bandugu, mikono, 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 mikono. Chuku. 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 Chi, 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 chi. Chuku. Hey. Kamata. Kamata.
Chukua. Che. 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 Wanani wale? Wanani wale? Wanani wale? Ni vijana ambao wamejiandaa kuweza kufungua piste ili kuruhusu watu. Kamata. Kamata. Tu. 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 Chupa zote 12 zimalizia mule mnane. Barabara chupa 10, chupa 12, chupa 10.
Basi nipatia 10.
Eh.
Si buku sita kidogo.
Ngapi?
Sita buku kidogo.
Kamata. Che. Che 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 che. Che che che. Kamata. Pa. Kamata. Che. Che. Kamata. Ya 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 ya. Kamata. Chukua. Chukua. Hey, hey. Ah, hivi kabisa mnaruhusiwa. Mnaruhusiwa kuingia muwanja. Ni muda sasa. Kila moja ajitoe. Yasimalizikie emo. Hey. Ye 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 ye. Kamata. Chukua. Chukua. Couple sasa tuone couple. Leki Matebe, usimwache papa. Darkanje, tunachunga mpiste.
Nisaidia kwa mikro zote niseme kidogo. Wandugu, wandugu, ukipenda kuona gisi activity yote ilipita, subscribe AC Company TV, vyote hivyo nyoko naona vitapitika pale ku YouTube yetu. Pita tu ku YouTube, andika AC Company TV, vyote utavishuhudia.
Najua sherehe ilikuwa ya kikubwa sana, wala ikuwa ya kitoto. Familia nzima iko hapa ya ndugu yetu Lekanaje Mudude Msafiri still anakwambia on est ensemble avec toute la famille avec le Simba TV chakula wengi nous sommes là ensemble. Wanakwambia mimi sasa kutoka ndani. Uko wapi kiongozi wako tena Charles? Avec le cameraman de tout le cameraman. Ah, Lambert Simba. DSD. Wazazi la peur, la vie, les activités passent aussi dans le temps de Hashtag. Wakwambia tutakuwa na activité zote hata siku nyingine. Siku ambayo umeenjoy umefurahi vya kutosha. Pita tu pale kwenye AC Company TV Chaguo la Wengi. Utakutana na timu nzima ambao wamepitishia ishu hiyo kubwa. Ambayo ni Charles Company. Kwenye soka avec toute la famille. Wanakwambia kuwa ya usije kama hayo ambao wako hapa en couple. Wanakwambia ukuje peke yako, umekuja pia na watoto na shemeji. Kwambia kidogo. Baba wako mbali njoo basi. Monsieur Mudude Msafiri, Kaambe anniversaire. Papa Mudude, Papa Mudude, bonne fête. Bonne fête, Papa Mudude.
Hey!
Tuburudishe, tuburudishe, kinywagizo, kinywagizo, tuburudishe. Protokoli ya leo imefanya kazi kubwa. Lazima tuwashukuru, imependeza kazi kubwa.
Laini na upole mendo mke mwenzio aka wanakwambia kuwa mambo nizidi kukujiachia. Mwanangu Mdude, wanakwambia kuwa AC Company TV chaguo la wengi. Hebu angalia watoto wanavyoshangilia. Eti nani sijampata tena na mimi we kama mzuka umepanda. Twende twende twende, changamke changamke changamke, kama mkeni changamkeni mwanangu AC Company TV. Mtazamaji wetu tunakwambia kuwa leo mambo lazima yawake. AC Company nembo ya mtaa, tumeshawasha moto. Upo nacheza moto umewaka. Hey. Siombi kwa mtu limewaka. Unamwonaje mami?
Usizulie unijui sikujui, mjini tumekutana, ya nini tunalumba?
We, mwana AC Company umeonaje dude?
Nyumba za kupanga lawa
We, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, umeshuhudiaje sherehe? Tumekuambia sherehe ndio itazungumza na sasa imeanza kuzungumza.
We lawama.
Wanakuambia imeselekana ndio le sauce.
Tatizo maneno.
Maneno hii maneno mbaye maneno hii
Hey, wanakuambia
Bwe.
hey, mtaama
Tama pa fumbo fumbie mjinga
meme mwe tunjate matole mjinga tunjate waedebu.
Ah. Mjinga mimi la
Kagwe chini
Hivi njo vizuri baba ya
Wahamba mupo?
Tupo kao wazungu wahamba.
Mpenzi mtazamaji, AC Company TV chaguo la wengi.
nini
Tupo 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 tupo.
Protokole. Tuambieni basi. Tuambieni party imepitaje?
Mingi ni raha mingi. Raha kabisa.
Tunayo furaha. Mzee wangu, niambie furaha ikoje leo?
Mie baba mzee. Mzee wa mie babangu yoyo. Mimi ndio Ombeni Filemon. Bwanake Aleki Batebe.
Naona unakata mauno kweli kweli.
Babangu hapa hapa mzee wetu mwanajere mtu te msafiri. Okay mzee wangu sivyo? Okay.
Mtazamaji, tunakuambia AC Company TV chaguo la wengi, ndo habari ya mjini. Basi si hakuna kulala hapa. Lambert Simba.
Mpenzi mtazamaji wa SC Company, kwanza tuseme asante na shukurani kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho hapa ambapo tumefikia leo. Ndio mida ambayo sasa hivi unaona watu wanaanza kufunga funga vitu na kuanza kurudi nyumbani. Mimi kama mtangazaji wa SC Company TV, ndio mida yetu ya kurudi nyumbani. Tunaanza kurudi nyumbani na mengi zaidi. Endelea, kama huja subscribe, subscribe channel yetu, endelea kutufuatilia kwenye vipindi vijayo kunako majaliwa. Ni muda wa kwenda nyumbani, na kama hauja subscribe, subscribe channel yetu, ili mradi tupe nguvu sisi ambao tuendelea kutafutia habari pande zote zile za dunia. Hii ni SC Company TV na jina langu ni Asmani Rosha, kwenye kamera alikuwa Lambert Simba pamoja na kiongozi wangu Abema Charles. Tukutane kuna vipindi vingine. Ciao.